Wa kuabudu ila ni wewe Jehova. Naomba tumpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Weka mikono yako tena pamoja, tumkaribishe mtumishi wa Mungu katika madhabahu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Patia Bwana sadaka ya makofi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Patia mchungaji makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Na wale bado hawajasalimika huko nyuma, na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tuketi.
Amen.
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia nafasi hii kuja katika kanisa hili. Pia mchungaji na uongozi wa kanisa hii, nataka kuwaheshimu na kuwashukuru kwa sababu ya kunikubali katika madhabahu hii. Asanteni sana.
Amen.
Mimi jina langu naitwa Dominic Kiremai Kio, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu amenitoa mbali.
Amen.
Tena nimeoa, mke wangu amenituma na salamu.
Amen.
Akaniambia nikifika huku niwasalimu. Simpokee salamu zake.
Napokea.
Na pia kuna wachache wa kanisa wamenituma, pokeeni salamu zao.
Amen.
Watoto wako shule. Sasa kaja jua hii maneno ya
Nasema let us talk the truth. Hallelujah.
Amen.
Maana the truth will set us free. Hallelujah.
Amen.
Acha tuongee ukweli, maana ukweli ndio utakaotuweka huru. Ambia mwenzako ukweli ndio unaweka mtu huru.
Ukweli ndio inaweka mtu.
Unajua ukisema uongo na uongee uongo. Sasa mimi ningesema mambo mengine ambayo si ya ukweli, kile kimefanya nichelewe, hapo singekuwa huru. Lakini kwa sababu nimesema ukweli, mimi niko sawa na sina wasiwasi.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sababu nilitoka kwangu saa 2:30 ili nije kwa kanisa, na si mbali, ningetumia only 30 minutes. Kwa hivyo saa 3 ningekuwa hapa. Sasa ukitaka kuwa huru ni ukweli, usimame katika kweli na uamini neno la Mungu ni la kweli. Fungua kitabu Biblia ya Mungu, Hebrews 4:12. Hiyo ndio itatuongoza. Hebrews 4:12. Kuna mwenye alikuwa anasomea mchungaji hapa, nimesikia akisoma vizuri sana. Hebu unaweza kutusomea Hebrews 4:12. Hebrews 4, Waibrania 4 mstari wa 12. Mimi hufunza, mimi sina ile talent ya kuhubiri. Kwa hivyo Mungu amenipatia talents ya teaching. Praise the Lord.
Amen.
Na ni kweli hata kwetu wengi ni walimu. Sasa tunapatiana hiyo.
Amen.
Wengi ni walimu, walimu wa mashule.
Amen. Amen.
Na hata msichana wangu aliniambia anataka kuwa lecturer.
Amen.
Ambaye anasoma Yorubakaus.
Amen.
Aha. Uko hapo?
Ndio.
Tusomee, tusomee.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 4 kuanzia mstari wa 12.
Aha. Aha. Ndio hapo. Tuende mbele.
Maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu li hai,
tena lina nguvu,
tena lina nguvu.
Samahani, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga
Aha. Mhm. Aha.
Yeah.
Uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta
Ehe. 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 Haya. Ndio.
yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Ehe. Ehe. Ndio hilo. Aha.
Mstari wa 13.
13 ni ya mwisho.
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vitupu, samahani, vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Mhm. Ndio. Ehe. Ehe. Yeah. Mm. Hallelujah.
Amen.
Nataka nishukuru kidogo. Mungu nipe tafsiri na nafasi nzuri. Niongee na watu hawa ambao umejiletea wewe mwenyewe. Hakuna yule aliyeendewa kwa nyumba yake kupepeleswa ama kuonyeshwa njia hii, lakini Bwana uliwaleta kwa kusudi lako, na mimi nikiwa mtumishi wako naomba madhabahu hii inikubali niwanenee sauti yako yenyewe. Kwa jina la Yesu nimeomba, nimeamini neno lako.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu tumeambiwa lina nguvu. Tena neno la Mungu lina uhai. Ambia mwenzako neno la Mungu lina uhai.
Neno la Mungu lina uhai.
Na wacha tuseme ukweli leo ya kwamba watu wengi wameona ni kama neno halina uhai. Ndiposa wengi neno likinenwa waona tu ni jambo la kawaida. Ambia mwenzako neno si la kawaida.
Neno si la kawaida.
Ni kitu ambacho kina uhai. Kitu ambacho kina uhai ni kumaanisha kina uwezo wa kutenda jambo fulani.
Amen.
Na kwa hivyo katika hili neno, bora tukiamini lina uhai, basi kuna jambo litatendeka kupitia neno. Uliza mwenzako, unaamini neno lina uhai?
Unaamini neno lina uhai?
Na hebu iratia, nakwambia namna gani? Mwambie ni vizuri ukaliamini neno lina uhai.
Ni vizuri ukaliamini neno lina uhai.
Na ili neno tumeambiwa si uhai peke yake, tena lina nguvu. Maana kuna kitu ambacho kinaweza kuwa na uhai lakini hakina nguvu. Si tumeona kuna vitu viko na uhai lakini havina nguvu.
Ndio.
Sasa tumeambiwa neno lina uhai tena lina nguvu. Sasa ukiliamini neno na ukiamini vile neno limesema, lina nguvu ya kubadilisha maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sijui mchungaji anaposimama katika hii madhabahu kunena neno hili la Mungu, wewe alichukua namna gani? Kabe. Nashukuru Mungu vile tumepatana leo. Tumekaa sana bila kuonana. Mungu ni mwema.
Amen.
Sasa neno lina uhai na lina nguvu. Maana hata limefanya tukakutana leo. Na sasa kuna jambo ambalo nataka ulielewe ili ukaweze kuamini neno lina uhai. Jambo la kwanza, we have to build a positive attitude towards our church and towards the word of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni vile unavyolifikiria neno ndivyo lilivyo. Vile umekaa kulizoea na kuliona neno, lazima kutoka leo ama kuendelea sasa, kama hukuamini siku zile. Maana kuna usemi unaosema siku ya kupanda mti ni 20 years ago. Huo ndio ulikuwa wakati mzuri wa kupanda mti. Lakini kama hujapanda, sasa wakati huu ndio unaofaa. Haleluya.
Amen.
Maana unakaa kwa kivuli ambacho kimejengwa na wengine. Sasa ni vizuri na wewe uanze kujenga, baada ya miaka 20 mwingine hata yeye apate kivuli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nasema ni vizuri kama ukuamini neno Lina nguvu, na kama hukuamini neno lina uhai, anza kuamini leo, haujachelewa, na litatenda neno.
Amen. Amen. Eh.
Mimi niliambia unajua mwaka huu ni vizuri hata kushare mambo twingine hata kama si hapa. Mwaka huu mwanzo mwanzo hapo, hata si mwanzo, hiyo wakati tulikuwa tunapeleka wanafunzi shule. Ikawa sasa msichana wangu amefanya mtihani yake ya class 8, amefuzu vizuri ndio, lakini sikuwa na pesa. Sasa na ndugu yake naye ako form 4. Nikauliza itakwenda namna gani? Nikaomba Mungu, nikaomba Mungu, nikaomba Mungu. Mpaka siku ya kupeleka shule ikafika, sina pesa. Nikamwambia, nikafanya mtihani na mkutano na watoto pamoja na mama. Nikawaambia na sasa wewe msichana, itafanyika hivi, kubali uende day school mpaka Januari, huyu atoke ndio uingie na wewe form 1. Toka akaniambia hey, akasha. Lakini nikamwambia hata kama unaenda hapo najua Mungu atatenda.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Maana neno la Mungu lina nguvu. Nilipokuwa namfanyia shopping ya day school na nikaongea na mkwe wangu huko Dinyaine nimpeleke huko, yote nilikuwa naamini Mungu atatenda.
Amen.
Finally nikampeleka day school. Baada ya kukaa hapo siku mbili, muujiza ukafanyika, akalipiwa kila kitu.
Amen.
Nikaambiwa sasa
Amen.
mtoto saa hii ako Yororo House. Oh, anasoma huko.
Amen. Amen.
Comfortable. Akalipiwa kila kitu. Mwangalie huyu Mungu. Maana mimi nilikaa kuwaambia neno la Mungu lina nguvu na Mungu atatenda na Mungu anaweza kutenda hata hali ikiwa kama hii.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Maana mimi niliogopa pasta afukuze. Niliwaambia sasa kuna ndugu yako Mungu ametusaidia, hakuna siku amefukuziwa school fee hata siku moja. Sasa mimi naogopa nchuani vile naiona nikikupeleka uanze kufukuziwa uone kama sikupendi kama ndugu yako. Sasa kaa hapa ndio tuweze kwenda vizuri. Lakini Mungu akatenda. Haleluya.
Amen.
Sasa build a positive attitude ili ukaweze kupelekana vizuri na kanisa lako. Hii kanisa ni original, sio duplicate. Haleluya.
Amen.
Unajua ile kitu unaweza kukompea na ingine ni duplicate. Unaangalia kama hii kweli inafanana na hii, sababu ni photocopy yake. Sasa hii inaitwa Mwangaza Christian Center. Kwani nimepotea? Oh. Hakuna ingine ama kuna ingine? Era mwenzako hoteli hakuna ingine, ni tu.
Hakuna ingine. Ni
Sasa utaikompea na gani ingine? Maana siku hizi watu wamezoea kukompea. Sasa mpaka unakompea kanisa ya Mungu, una build negative attitude na kanisa lako kwa sababu ya kwanza kukompea na makanisa mengine. Haleluya.
Amen.
Si wakati wa kukompea, ni wakati wa kufanya kazi ili kama kuna kile tunataka zaidi ya hiki tuweze kukipata. Haleluya.
Amen.
Jambo lingine ni kutembea na mchungaji ama kutembea na kanisa hili vile inatakikana, ili tukaweze kuwa watu ambao ni wa ukweli. Kama hauwezi kukimbia na mchungaji, tembea na yeye. Kama hauwezi kutembea kwa ili kwa na kwenda na kitu na kidhoini kutambaa, tambaa. Kama huwezi kutambaa, lala chini, bingirika.
Amen.
Hiyo yote iwezi kukushinda, lakini usikae kimya.
Amen. Eh.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako usinyamaze.
Usinyamaze.
Run with your pastor.
Eh.
Ukishindwa kurun, walk with him. Ukishindwa kuwalk, crawl with him.
Amen.
Ukishindwa Haleluya.
Amen.
Baada ya siku chache utaona kila kitu kimeingia hapa. Be perseverance, kuwa mtu wa kuvumilia hata kama hali iko ngumu. Hey, ambia mwenzako uvumilie Bwana.
Amen. Vumilia Bwana.
Na huu ndio ukweli, wacha nikwambie ukweli, maana Mungu ameniambia leo, ongea ukweli tu. Hakuna mahali utaenda ukute maisha iko sawa na iko na kila kitu. Nowhere. Hata ukihama kwako uende kule kwingine, utapata kuna moto ya kule na itaanza kukuchoma pia.
Amen. Amen.
Utakuta moto hata huko. Hata ukifukuza huyo uwe mwingine, hata yeye bado ako na moto mahali, atakuchoma.
Amen.
Sasa ni vizuri uvumilie maisha Bwana.
Amen.
Ulio mwenzako unataka kuvumilia, umuulize unataka kuvumilia?
Nataka kuvumilia.
Mwambie ukivumilia utashinda.
Ukivumilia utashinda.
Lakini usipokuwa mvumilivu. Na mara nyingine ni vizuri uangalie ni nini ambacho unaweza enda hata kama hauna. Kinya kethira utina gintu kiu, hata kama hauna hicho kitu, unaweza survive namna gani hata kama hauna hicho? Haleluya.
Amen.
Tuseme uko na shida ya ngiri 2. Uko na shida ya ngiri ngapi?
Mbili.
Mbili. Lazima uangalie ni needs ama ni wants. Sababu maisha inaleta shida wakati tunakimbizana na vitu ambazo ni wants badala ya needs. Haleluya.
Amen.
Mpaka unakuta mtu amekopa, amekopa, amekopa mpaka akiangaliwa hivyo, kama ni vile mimi nimesimama hapa, watu wakianza kuchukua mali yao, yaani akikuangalia hivyo anasema, unajua ile suti ni ile ngiri 2 nilimpea, kale ka kiatu ni ile ngiri, yule mwingine anasema ni ile ngiri yangu. Sasa wakianza kukugawa, wanaweza kukutoa kila kitu, ubaki nyama peke yake. Ubaki nyama peke yake. Na hata hiyo nyama wengine saa ingine unaweza kataa hata kukopa mkate ukule ugali, sababu wengine wanaanza hata kuingilia nyama. Hata hiyo nyama ni ile mkate yangu hajalipa ya miezi 2. Waanza hata kutoa hiyo nyama naye. Ukiwa wewe ni kilo 50, ubaki na kilo kama 20 hivi ndio yako. Na maisha sasa inakuwa ngumu. Sasa vitu zingine ni lazima tuseme ukweli, kama unaweza kusurvive. Kama vile mimi, unajua ningeenda nikope. Niko na majamaa wako na pesa basi. Sasa niko na majamaa wako na pesa. Wengine ningewaambia leteni 100,000 nipeleke hapa shule, wangenipea haraka. Lakini niliogopa sasa waanze kunipeleka mbio. Nikasema hapana, wacha nikapeleke hapa kidogo nijipange Bwana. Sababu hii ni want, sio need. Haleluya.
Amen.
Sasa sijui wewe unachukua hiyo namna gani? Hata mtoto akitaka maji ya lita 1 kama hii, mwambie kwa saa hii, hii ni kubwa. Kwa saa hii wacha nikupee nusu, tujipange tukupatie nusu hiyo ingine wakati huo mwingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiende kukopa tena. Haleluya.
Amen.
Tunaenda vizuri? Sasa mimi naenda kumalizia. Nimekaribia kumalizia. Ukiria kana kauga mami, kaambie kaamuke hako kwa mtoto. Amuka. Hii ni yetu sote. Hii ni yetu wote. Ukiwa na attitude mbaya na kanisa lako ama boma yako, utabehave kama Wewe si wa mahali hapo. Uliza mwenzako, how is your attitude?
How is your attitude?
Unakaa ni kama unahama kesho.
Inakaa ni kama unaona kesho.
Unaamini hapa ni kanisa lako, na kwako unaamini ni kwako. Unajua ukiwa na attitude mbaya hata na nyumba yako, ukifika nyumbani unakaa ni kama uko sokoni na uko nyumbani. Nakuta mtu pasta ako nyumbani lakini ana behave ni kama ako sokoni kwa sababu ya bad attitude. Vile ameona mboma yake si mahali pazuri, ameidharau, ameona hii haifai. Angalia vizuri your attitude. Pigana nayo mpaka uambie, mpaka nitakuwa na positive attitude, hata kama hali iko ngumu, hata kama mama si mzuri sana, hata kama baba si mzuri sana, hata kama pasta wetu si mzuri sana, kama yule wa kule Nairobi. Unajua wengine wanasemanga pasta wa Nairobi. Na unajua nini? Unajua pasta wa Nairobi ni wale hatua huku. Si hata mimi kuna wakati nilikuwa wa Nairobi. Nilikuwa wa Nairobi. Nilikuwa wa Nairobi Deliverance hapo hapo Kwale. Sasa ni wale tu, hakuna shida. Ni ile attitude yako. Sasa ni vizuri uwe na positive attitude ili uweze kupigana na kushinda.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hapo ndipo nimesema if you can't run, walk. If you can't walk, crawl. If you can't crawl, then run. Bora tutembee. Na baada ya siku chache tutafika mbali. Wasema namna gani?
Amen.
Unajua sote hatuna uwezo wa kukimbia, hata kama ukiona wengine waruki, wakati tunasema ruka, wengine unajua hata ukiwaambia namna gani hawataruka. Lakini wewe kama unaweza kuruka, ruka vizuri.
Amen.
Eh? Lakini onyesha, usiingize mkono kwa mfuko, ukae ni kama una watch drama. Hapana. Hallelujah.
Amen.
Jambo la tatu, usipopigania unachokitaka, usichokitaka kitakuwa sasa kimechukua nafasi. Hallelujah.
Amen.
Hii ni vita. Ambia mwenzako vita.
Vita.
Mwambie fight for it.
Fight for it.
Na usipopigania,
Na usipopigania,
sasa kile kitakufikia ni kile ambacho hautaki. Hallelujah.
Amen.
Mama, usiposimama kwako useme hapa ni kwangu na sasa nitafanya kile nataka kije hapa, utajikuta uko nje. Utajikuta uko nje. You have to fight for your family, for your husband, for your children, for your church, for your business. It's a matter of fighting.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na usipoendelea kupigana, vyote kwenda ikubikeya, kile hutaki ndicho kitakuja. Usipoendelea kumwangalia mtoto wako na kumkansu, kumpatia njia ambazo zinahitajika, utakuta umejenga ghorofa na huyo mtoto atakuja kubomoa ghorofa yako. Ambia mwenzako, chunga mtoto asije akabomoa ghorofa yako.
Chunga mtoto asije akabomoa ghorofa yako.
Unajua wazazi siku hizi, wacha niseme ukweli, maana Mungu ameniambia leo niseme ukweli wote, hata kama sitamalizia nitabakishia ingine ya siku ingine.
E. E.
Wazazi wamekuwa kazi yao ni kujenga ghorofa, na ujue kujenga ghorofa ni rahisi. Kujenga nyumba ya ghorofa ni rahisi kuliko kujenga mtoto wa ghorofa. Sasa sijui wewe umeshika namna gani? Maana ukijenga nyumba ya ghorofa na mtoto si wa ghorofa, atakuja kubomoa hiyo ghorofa yako, na hapo utakufa mapema.
Amen.
Kwa sababu utaona vile anaipeleka hiyo ghorofa chini, utaona vile anakula hiyo akaunti vile inaenda. Na hapo sasa unajua umezeeka, hauna la kusema. Utaona vile anaipeleka, useme sasa ni vizuri Mungu nichukue mapema badala nione hii. Na shida si mtoto, ni wewe ulijenga ghorofa, nyumba ya ghorofa, lakini hukujenga mtoto wa ghorofa. Sasa wewe unafikiria namna gani? Mtoto si wa ghorofa, nyumba ni ya ghorofa. Sasa mtoto atabomoa nyumba yako ya ghorofa. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako ni ukweli.
Ni ukweli.
Sasa muulize, utakuwa ukitafuta nafasi ya watoto?
Sasa utakuwa ukitafuta nafasi ya watoto.
Wengine wanasema tuko busy sana, wacha mtoto akakakae na susu. Imagine na ni wiki mbili mtoto amekuja wiki mbili. Kame, imagine mtoto ametoka shule ni wiki mbili ama moja tu. Lakini hauna time na yeye. Mpaka unasema wacha akae kwa yuyu. Oh, wazazi. Hapana. Hii nilisema wangu hata kama sina nafasi, afadhali tu afadhali hata niende na yeye.
Amen.
Afadhali hata niende na yeye. Si ni wiki mbili tu. Sasa wiki mbili nitaenda na yeye. Nitatafuta namna. Namna tu. Afadhali nitafuta namna. Nisije nikajenga nyumba ya ghorofa, nyumba ya ghorofa ibomolewe na mtoto wangu mwenyewe. Sasa wazazi, kaeni makini. Haleluya.
Amen.
Na ninapomalizia, kuna kitu kile ambacho nimesema ni perseverance. Kitu ambacho ni perseverance inaletwa na vitu tatu ambacho ni accept, adjust and advance. Haleluya. Na katika maisha kile kinafanya tukaweze kufaulu sio vile tuko na nguvu, lakini ni vile tumelenga njia moja kwa muda mrefu, tumekataa kutangatanga. Haleluya.
Amen.
No, kuna mto, unaona ile mito tunaonanga maji si eti iko na nguvu sana, lakini maji ikikuta baria, ikuje ikute hapa ni baria, inasimama hapo, inaendelea kukuja until it overflows. Iki overflow inajitengenezea njia. Haleluya.
Amen.
Lakini shida ya watu siku hizi hawana hiyo, hawataki kungojea. Ukiona tu umekuta kambari ya kidogo tu imekuzuia, badala ukae hapo ufikirie ukiwa hapo mpaka overflow, unatafuta njia nyingine, unaacha ile ulikuwa umetengeneza tayari. Ambia mwenzako acha kutengeneza tu njia tu nyingine.
Acha kutengeneza njia nyingine.
Hata yule alikuwa anataka kuhama hii kwa ile imejengwa na mawe, achana na hiyo ya mawe. Endelea kujenga hii. Haleluya.
Amen.
Maana si mawe, ni Mungu. Si vioo, ni Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni vizuri you persevere. Tulia. Kuwa mtulivu. Tulia hapo mpaka njia ipatikane.
Amen.
Njia ikipatikana ni hivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kuna watu wanapenda kuhamisha watoto shule. Mwana yako hatupelekani na huyo mwalimu vizuri. Ah, mtoto wangu shida ni nini sasa? Haina shida. Siuende ile ingine, unambadilishia shule. Sasa huyo mtoto umemrudisha nyuma. Ni vizuri uende usuluhishe kale kashida kidogo. Maana unajua watoto wanakuja. Ziwiki tuko nao. Wengine watakuja na hizo mabehaviors za kusema tunataka kubadilishiwa.
Mwambie si shule tunabadilisha, ni tabia tunabadilisha.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sababu if you don't change your mind, if you don't change your behavior, hata ukikaa kubadilisha shule, utabadilisha mpaka ubadilishe, ubadilishe mpaka uamue hata kujenga yako na utafaulu.
Amen.
Na hata kanisa pia. If you don't change your behavior, if you don't change your mind, hata church utabadilisha, ubadilisha, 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 ubadilisha. Finally useme sasa hapa kwangu nitajenga kanisa langu.
Amen.
Na ni kweli utajenga, lakini bado utaendelea kuanguka. Kwa sababu shida si hiyo, shida ni wewe hutaki kubadilika. Change your mind. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mimi nimebakia dakika 4 nimalizie. Sasa katika hali hiyo yote,
Eh.
nataka nikwambie, don't let the life to discourage you. Katika hali zote zile utapitia, usikubali maisha ya kuvunje moyo. Praise the Lord.
Amen.
Si kulikuwa na mambo ya COVID, si tuli overcome? Na hata saa hii hiyo post COVID bado inatusukuma kiasi, lakini si bado tunaendelea. Sasa kuna mambo mengine mazito yanakuja pia. Tuko na election ambayo inakuja, huenda tutakutana na mambo mengine. Kuna uchumi ambao umekuwa ni mgumu kiasi. Tafadhali usikubali pre-election. Kuna pre-election, kuna post-election. Kwanza kama wakirirani, inaitwa rirani. Sasa ikuwe ni kurudia tena, tunaweza kutana na maisha mengine ngumu sana. Uliza mwenzako, hali hiyo ngumu itakubadilisha ama utabaki vile vile?
Hali hiyo ngumu itakubadilisha ama utabaki vile vile?
Oh, wengine wakabadilika. Kwa mwangu mwene nilimuulizia mahali yo mama, kamuuliza mama, kumeenda hivi namna gani? Mimi nimeona vile kumekuwa kugumu, naona afadhali tu hata nianze kuchemsha chang'aa watoto wasipate njaa. Kama vile wewe ulikuwa umeokoka. Kaniambia nimeona watakufa njaa, imekuwa ngumu sana. Ndio mwenzako, hata ikiwa ngumu sana usibadilike.
Hata ikiwa ngumu sana usibadilike.
Baki wewe ni yule tu. Maana hii hali itapita. Lakini kama utabadilika na uanguke, hiyo hali yako itadumu ikikuuliza maswali, kwa nini ulibadilika? Maana utaona wengine wakiendelea kusurvive. Hallelujah.
Amen.
Na sasa mwisho, try to find positive energy.
Amen.
Positive energy.
Energy.
Nowadays, many people were finding negative energy. Kwa kila kitu, they were fighting negative energy. Kwa kila jambo wanayoongea ni mambo ya kuvunja moyo peke yake. Ambia mwenzako ni wakati wa kutafuta mambo yatakayotutia moyo.
Ni wakati wa kutafuta mambo yatakayotutia moyo.
Yes. Wacha kutafuta mambo mengine. Tafuta mazuri ya mchungaji. Wacha na dark page. Kwa kila mwanadamu kuna aliye mkamilifu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo usiende kuangalia the dark page. What are you finding in the darkness? Angalia ile page iko sawa.
Amen.
Hiyo ndio itakujenga na ikupeleke mbali. Hata kwa kanisa lako.
Amen. Amen.
Achana na zile dark pages. Eti yetu ni ya mabati, eti yetu ya itakuwa na watu wengi za eti yetu iko. Angalia yale mafanikio mmepata ili ukaweze kusonga mbele zaidi.
Amen.
Hebu tusimame.
Amen.
Tusimame.
Amen.
Makarabababosha. Rababashikiriri. Mungu ni mwaminifu. Kweli kweli, Mungu, nina imani kweli ya kutosha ya kwamba neno lako lina nguvu na li hai. Maana ukiamini neno la Mungu lina nguvu na lina uhai, hata hali ikiwa ngumu hautabadilika.
Amen.
Utabaki kusimama ukisema, Mungu, niko kwa neno lako ambalo liko na uhai na lina nguvu.
Amen. Amen.
Osele, masalalalabosh. Oh. Tunataka kusema tunaomba uwepo wa Mungu uende nasi, maana uwepo wa Mungu ukienda nasi hatutashindwa, tutavuka ng'ambo ile nyingine.
Amen.
Oh, shaka.